Wengi wetu tunaamini kwamba Diamond Platnumz design kama atamuoa Tanasha Donna, na ndo hamu na haja kubwa ya Watanzania. Na kupitia interview tofauti tofauti, Diamond Platnumz alishakiri kabisa mwenyewe kwa kinywa chake kwamba ni hivi karibuni tu ataenda kumuoa Tanasha Donna. Sasa mimi nimekuletea story fulani hivi tuiangalie, alafu then tujaji wenyewe, ujiulize kichwani mwako mwenyewe kwamba je, Diamond Platnumz ataenda kumuoa Tanasha Donna au la?
Kama hapa midenda.
Huyo ni Diamond Platnumz pamoja na Tanzanian Sweetheart anajiita Wema Isaac Sepetu aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Mwanadada huyu ndo mwanadada wa kwanza kabisa kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, na alifanya vitu vingi sana kuhakikisha mziki wa Diamond Platnumz unafika mbali, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba kipindi Diamond Platnumz anatoka na wimbo wake Kamwambie, design kama alikuwa bado hajatengeneza mkwanja, jina lake lilikuwa bado sio kubwa, na Tanzanian Sweetheart namwongelea Wema Isaac Sepetu, tayari yeye mjini alikuwa na jina, alikuwa ni mwanadada superstar, alikuwa na mpunga manake tunasema, na aliweza kumshika Diamond Platnumz na kuhakikisha kabisa kwamba design kama mziki wake unafika mbali sana. Na tunakumbuka kabisa kuna show tofauti tofauti ambazo Wema Isaac Sepetu alishaga zitafuta huko nje ya nchi na kampeleka Diamond Platnumz kipindi hiko ambako Diamond Platnumz alikuwa hajulikani na mtu, na waliingia katika mahusiano na mahusiano yao yalikuwa ni trending sana, ambao mahusiano yao kila mmoja alibrief kwamba watafika sehemu fulani, yani watafika sehemu fulani ya kufunga ndoa, na wenyewe kabisa kwa kinywa chao waliweza kuahidi kwamba design kama mahusiano yao katika ndoa yao wataenda kuifungia viwanja vya Taifa Star. Of course ilikuwa ni gumzo sana mahusiano haya, kila mmoja ali appreciate kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana. Sasa miaka imeenda, siku zimekatika, Diamond Platnumz design kama inasemekana lakini kwamba kwenye mahusiano ya kwake na Wema Isaac Sepetu alifika sehemu akahitaji mtoto, na hapo ndo misha zote zikaenda kuharibika, kwa sababu Wema Isaac Sepetu bwana design kama kupata mtoto imekuwa ni shida kidogo, na tunakumbuka kabisa kwamba yeye bwana Diamond Platnumz alipohitaji mtoto na akaona kabisa kwamba Wema Isaac hawezi kupata mtoto, design kama kuna interview fulani hivi alishagawahi kufanyiwa Wema Isaac Sepetu, na alithibitisha kabisa mwenyewe kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walihitaji mtoto na tulihangaika sana huku na kule kutafuta uwezekano wa mimi kuweza kubeba ujauzito, lakini ilishindikana. Hizo tunasema ni mipango ya Mungu, au sio? Na ilifika sehemu bwana Wema Isaac Sepetu design kama ikapata kumchanganya sana hicho kitu, na akaanza kufanya vitu vya ajabu. Hebu tazama hii.
Baba Buchi, ah, ah, Baba Buchi, ah, Baba baby, oh yeah, ah, Baba.
Inasemekana kwamba ni stress za kukosa mtoto bwana, hivyo unapelekea mtu kuweza kupenda wanyama tofauti tofauti kama vile paka, mbwa na vitu kama vile, kwa sababu anahisi huenda vitampa faraja ya moyo na kujihisi kwamba ni furaha yake kipindi ambapo hana mtoto.
Baba Buchi, ah, ah, Baba Buchi, ah, Baba baby, oh yeah, ah, Baba Bosh, Baba Buchi, nani, nani, Baba Buchi, ah, Baba Buchi, nani, nani, Baba Buchi. Wewe unasikia wivu. Vanilla, you are so jealous. Oh my gosh, you cannot even hold yourself. No, no, learn how to hold yourself sometimes. You are so jealous. Baba Buchi, oh yeah, Baba Buchi, Baba baby, ah, Baba Bosh, Baba big, na yeye Baba Fluffy, ah, ah, Baba Skifu, na yeye Baba nani, aha, Baba Buchi, Baba, Baba, Baba Buchi. Y'all should see him. Y'all should see him. He's like blushing.
Sasa kupitia hiyo clip bwana, watu wengi sana waliweza kusema kwamba huenda Wema Isaac Sepetu hizo zote ni sababu ya stress bwana, kwa ndio maana design anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa sasa hayo mahusiano yalidumu, lakini mwisho wa siku yalivunjika. Diamond Platnumz akachola kushoto, alafu Wema Isaac Sepetu akaelekea kulia, mahusiano yakafika the end. Diamond Platnumz akaibuka na mahusiano mapya na mwanadada mmoja kutoka South Africa ambako yeye amezaliwa Uganda. Tunamkumbuka kabisa, huyu si mwingine bali ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady.
Stop living your dream. The fuck up. Alright. So my closet. Okay, we're not even going there.
Do you have a long wire like this, babe?
No. So yeah.
Mine get burned.
Pole.
All right. Okay, so ladies and gentlemen, tuko tumekuja ku Miss T on time to shoot video, tuko na shoot Pretoria. Tukamvamia kwake, hakuwa anajua, na ndio maana tulisema tukimwambia atataka ajipange, apambe nini, apange nguo. Kitu tumegundua ni kiasi gani mchafu, kiasi gani yuko unorganized.
Really?
See?
We just found this. You came here so early and this house is clean. You can't even say we are dirty. We are not. We are very clean.
Auntie Paul, Rafa, see you. JJ.
Get ready, we're almost leaving now.
Okay.
And that's it, ladies and gentlemen.
Wow, it was a great experience, ladies and gentlemen. Well,
Mwanadada huyu kwanza alikuwa ni superstar kipindi kile Diamond Platnumz anampata. Na aliweza kabisa kukili mwenyewe kwamba design kwamba hata English ya Diamond Platnumz haikuweza kufua dafu kwa Zarina Hassan. Hivyo bwana aliweza tu kutumia English yake ya ujanja ujanja, English ya Tandale fulani hivi ya Kinyamwezi, na aliweza kabisa kumpata Zarina Hassan. Kwa design kama inavyoonekana kabisa kwamba Zarina Hassan alimuelewa tu mapema, hata kama English yake haikuwa fresh, lakini katika maongezi yao ya kimalavidavi walipata kuelewana na Zarina Hassan alimkubalia, wakaingia katika mahusiano. Sasa watu wengi sana waliweza kuappreciate mahusiano ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz, na kila mmoja aliyeamini kabisa kwamba hawa watu watakuja kuoana kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanaishi maisha yao kuanzia mtandaoni mpaka nyumbani. Na Zarina Hassan ni mwanamke ambaye alitimiza ndoto za Nasibu Abdul Diamond Platnumz kumzalia watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Nillan. Hivyo watu wengi sana waliweza kuona kwamba yes, Zarina Hassan kaziba pengo la Wema Isaac Sepetu lakini pia kaziba kile kitu ambacho Wema Isaac Sepetu hakupata kumtimizia Diamond Platnumz ambapo ilikuwa ni mtoto. Sasa watu wengi sana wakasema yes, huyu mwanamke design kama ataenda kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu ndo mwanamke ambaye kamzalia watoto na vitu kama vile. Na waliweza kabisa kusema katika interview fulani hivi kwamba Diamond Platnumz design kama kasha kwisha kutoa posa kule kwa kina Zari Uganda, na hivi karibuni tu baada kama ya miezi 3 mbele waliweza kuthibitisha kabisa kwamba wataenda kuoana na ndoa yao of course ingekuwa ni kubwa sana jinsi ambavyo walitupromise. Sasa Watanzania tulibaki tukisubiria hiyo ndoa, lakini mwisho wa siku watu waliweza kuingia mitini bwana, mahusiano yakaingia katika mizenge, mahusiano yakaingia katika vita, ambapo Diamond Platnumz alionekana ni mtu ambaye anachiti sana kwa sababu aliweza kumzalisha Hamisa Mobetto angali yeye yupo katika mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Zarina Hassan. Hivyo Zarina Hassan sababu ya jealous, tunasema wivu bwana, akapata kuachana na Diamond Platnumz na kuona kwamba bora akaendelee na maisha yake mbele.
Aristote. Eh? Simba kapata saizi yake, kachoka kutapeliwa na wa mjini, mara wameweka taarabu, mara wengine wameposti sijui maua ya meusi. Kilomita chache kabisa, mna majungu. Wananzengo jaribu kusaminisha. Bosi Simba.
Tell us something, D.
I love healthy.
Sasa hamu kubwa na haja kubwa ya Watanzania ni kumwona kijana Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, akioa bwana na kuishi katika mahusiano ya ndoa, kwa sababu wengi wetu sana tunaamini kwamba maybe kutooa bwana kunaweza kusababisha mwanaume design kama usieleweke eleweke fulani hivi, kwa sababu Diamond Platnumz design wanasema watu kwamba anakosesha bwana malezi ya baba kutoka kwa watoto wake kadhaa kama vile wa Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake ambao waliopata kutoka kwa Zarina Hassan. Design kama anakosa malezi ya baba. Lakini Diamond Platnumz atakapooa basi kama vile ataweza kukusanya watoto wake na kuishi nao katika familia moja. Hiyo ndio ilikuwa hamu kubwa na haja kubwa ya Watanzania kwamba Diamond Platnumz apate kuoa ili bwana aweze kuishi na watoto wake sehemu moja. Sasa watu wengi sana wanaona kwamba huenda Diamond Platnumz ataenda kumwoa Tanasha Donna, lakini design kama watu wengine hawaamini sababu ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alishawahi kuvifanya hapo nyuma, kwa sababu ni mwanamume ambaye kadeti na wanawake wengi sana. Wengi wao wengine wameweza kumpatia mpaka watoto, lakini wengi wao pia hawajampa watoto. Lakini design kama ni mtu ambaye kapita kwenye mahusiano mengi sana la ndoa kwake design kama imeshakuwa shida kinoma noma. Tunakumbuka kabisa kwamba Alikiba bwana naye ni moja kati ya wasanii ambao walideti sana na wanawake tofauti tofauti, lakini ilifika sehemu bwana akapata kimwali wake, akapata mwanamke ambaye akamweka ndani Bi Amina, na sasa hivi mambo bado yanaendelea, ni yako fresh design, hao wanaingia katika migogoro za hapa na pale, lakini kaoa bwana na ndo mke wake ambaye ni official kabisa kwamba ni mke wa Alikiba King Kiba, au sio? Sasa hamu kubwa na haja kubwa pia ya team Diamond Platnumz wanamtaka bwana msanii wao Design aweze kuoa, lakini Design inavyoonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz si mtu ambaye ni wa kuamini sana kwamba ataoa leo au kesho. Tunakumbuka kabisa kwamba kuna scandal sasa hivi ambayo inaendelea kutrend sana kwamba Diamond Platnumz Design kama ana mwanamke mwingine Oman, ambapo watu wengi sana walikuwa hawajui hicho kitu, na niliweza kukusanua mimi hapa hapa katika channel yetu ya 2gether Online, nikapata kukwambia kabisa juu ya hayo mahusiano na story nzima jinsi ilivyokuwa. Sasa inavyoonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz Design kama mahusiano bado anamsumbua sana, kwa sababu yuko na Tanasha Donna, at the same time yupo na mwanamke kutoka Oman, Mwarabu hiyo. Sasa watu wengi sana wanapata kujiuliza maybe sababu ya dini au maybe sababu ya nini, kwa sababu Tanasha Donna ni Mkristo alafu Diamond Platnumz Design kama ni Muislamu. Sasa watu wengi sana wanasema huenda sababu ya dini za Swahili ameamua kutoa mwanamke Oman, hivyo Tanasha Donna anaweza kala chambavu. Si maoni yangu mimi, lakini pia na wewe unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kutrendi sana. Watu wanapata kujiuliza kwamba je, Diamond Platnumz atamuoa Tanasha Donna au rahasha? Shusha komenti yako hapo chini alafu kisha uweze kuniambia kwamba je, unahisi Diamond Platnumz atamuoa Tanasha Donna au la hasha? Na kama hatamuoa unahisi ataoa nani? Atamuoa yule mwanamke wa Oman au atakaa single? Bwana, shusha maoni yako alafu mimi nitapita nalo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether Online every day. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.